Siasa za kuwania kiti cha ugavana hapa Nairobi zimepamba moto huku mrengo wa Jubilee ambao unamuunga mkono Mike Sonko ukisema uko tayari kumwondoa gavana Evans Kidero mamlakani. Aidha, kundi hilo kwa jina Team Nairobi limemtaka mwaniaji huru Peter Kenneth kumuunga mkono Sonko. Kidero kwa upande wake amesema ako tayari kwa mapambano kutoa tena usukani wa jiji la Nairobi.
Makataa ya wanajubilii wa kaunti ya Nairobi kwa waniaji huru kujiondoa kwenye kinyang'anyiro, hasa mwaniaji wa ugavana Peter Kenneth, ikitarajiwa kukamilika hapo kesho. Team Nairobi ikiongozwa na mwaniaji wa ugavana Mike Sonko, mwaniaji wa useneta Johnson Sakaja na mwakilishi wa kike Rachel Shebesh wanaendeleza shinikizo kwa Kenneth kujiondoa.
Tafadhali learn when to stop fighting. Kuja jiunge mkono na Sonko, Bwana Peter Kenneth, tuende pamoja. There is space for you. There is space for you in Jubilee. Anajua yeye hatashinda, lakini hataki pia Sonko ashinde.
Ati governor lazima awe anavaa suit. Kwa hivyo siku hizi mimi navaa suit.
Kidero is so scared, he doesn't know what to do. In his wildest imagination, Kidero did not expect Senator Sonko to be the governor candidate for Jubilee. Something in his mind kept telling him it will not be him. So he was not prepared. So you know what, Kidero, be prepared. Kidero, start packing. That's the work you should be doing.
Lakini kwa Peter Kenneth hizo ni kelele za chura ambazo hazitamzuia kutimiza ndoto yake. Kenneth amejitia hamnazo akiendeleza kampeni zake jijini. Mapema leo akizindua riadha katika bustani ya Uhuru inayolenga kuhamasisha umuhimu wa amani wakati huu wa kampeni.
As a candidate for Nairobi governorship, I pledge, I promise to maintain peace throughout the campaign and after the campaigns, because Kenya is the only country we have. We must keep it, maintain it at all costs.
Gavana Evans Kidero anazidi kupenyeza mizizi katika kaunti, hasa makanisani. Hoja kuu kwake ikiwa kwa tume ya uchaguzi IEBC kufanya hima kuwaondoa kwenye sajili ya wapiga kura wote waliofariki.
We expect IEBC to do a good job. The audit needs to reveal exactly who has died so that it's only the living people who will vote on the 8th of August. You remember I said we are going to close Lang'ata Cemetery. No dead person is going to live to vote.
Ripoti ya shirika la KPMG ya ukaguzi wa sajili ilidhihirisha kuwa zaidi ya watu milioni 1 wamefariki na wangali kwenye orodha ya IEBC. Jeff Kirui.